Regardless tunampa heshima kiasi gani, na kweli umesema jamani, sio maneno yangu, ni maneno ya teacher, lakini pia ni uhalisia kwamba kwenye upande wa promotion Diamond inabidi tumpe heshima yake, na ni mtu ambaye anajua namna ya kutengeneza vitu. Unaweza ukaniaminisha, nadhani maneno yake yanaanza kuniaminisha kwamba kama kweli Diamond anajua huwa ni kitu gani anakifanya ili aweze jambo lake liende. Kwa hiyo inawezekana pia stunts ambazo anazifanya kwenye mahusiano pia ni sehemu ya promotion. Hilo namba moja. Kama ni sehemu ya promotion anayoyafanya, je, kuna kwa ukubwa wa Diamond na uwezo wake, kuna ulazima wa yeye kutengeneza stunts za mahusiano hasa na Zuchu? Of course tumeona amezinguana na Zuchu, maana tumeachana nini, imeondoka, goma jipya limetoka, goma kali na linaenda, lakini mahusiano yalikuwa yametrend zaidi kuvunjika kuliko ngoma husika. Unadhani kama kweli hii ndio njia ambayo Diamond Platnumz anatakiwa kuipita, kwa ukubwa wake ina ulazima wa yeye kutumia hizi stunts au kulikuwa na serious problem kweli kwenye mahusiano?
For myself, unakumbuka kuna interview fulani ilipita nikwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi.
Ni wapenzi. Kwa mpaka leo hii.
Unakumbuka? Mpaka kesho nitakwambia hicho kitu. But ile issue imebase in work side. Kikazi zaidi. Hilo mimi nakubali mpaka kesho 100%. I don't know kwa sababu wao wako kiundani zaidi, lakini nakumbuka na nikaweza kuunganisha na doti hata pia za wanafamilia. Mamake aliuliza akasema, kwani nani aliwaambia kwamba Diamond anataka kumuoa Zuchu? Si umeelewa? But for myself nakubali ni serious business work. Kuna uhusiano kati ya Diamond na Zuchu. Si umeelewa? That's it. Lakini nikija hivyo, unakumbuka nikwambia game ili iweze kuchangamka lazima kuwepo na vionjo vionjo. Vionjo sikuviselect kwamba vitokee upande fulani tu.
Gani na
Ukija ukimtouch Diamond Platnumz is a big superstar, Tanzanian icon. Ukija mkumgusa Zuchu is a queen of Bongo Flava also. Japo queen of Bongo Flava for myself, hata ukija kuniamsha saa 8 za usiku utakwambia ile JD.
African Lady na heshima
Hiyo, yani hiyo for myself queen of Bongo Flava. But for currently one of the best musician in female side Zuchu yumo, Nandy the African Princess yumo. Ukija ukimcheki pia somebody kama nani huyu, yeah, wako wengi wengi, of course wengi.
Fina.
Fina, yes, I was asking about Fina. Kwa hiyo Maua Sama hivyo, but ukija ukimchukua currently Zuchu uko na Diamond, kitu chochote kinachoongelewa pale kiwa positive au negative lazima kita trend,
Okay.
lazima ki sasa nasoma mara ya kwanza, remind you, wakati kuko na show ya Zuchu Zanzibar ili trend break up, na wao wameangalia wao kwenye side gani ambayo inaweza ikaweka out ikakusanya masikio ya audience, ikakusanya macho ya audience, ikakusanya mijadala mikubwa kwenye big big and huge streams and different stations.
Kita trend.
Wameona ni uhusiano wao na inaenda inawalipa. Niambia ilipi?
Kwa ni njia sahihi ya kuweka.
For myself kwangu, kwa sababu ya burudani na they want people to pay attention kwa kila wanachotaka wakifanya. It's good. Kwangu mimi sahihi na mind you nilikwambia game inabidi ichangamke. Huwezi ukatoa nyimbo tu afu kama umetoa nyimbo ya kwaya ipo kanisani tena ya mapambio. Kwaya zenyewe hizi sasa hivi ambazo nyimbo zinatoka za kumsifu Mwenyezi Mungu, watu wanaenda kwa station ya TV na radios kuzipromote. So nyimbo pekee ambayo mimi sioni kama watu wakipromote ni nyimbo ya ukienda kule ibadani wanasema nyimbo ya nini ile kabla ya kuanza kwa ibada, kuna nyimbo ile mnasali kama kusujudu, si umeelewa? Ile mission watu wakaenda kui present hapo na because it is not in yeah, umeelewa? Lakini kwa kitu ambacho kinataka watu wa pay attention kwa kile kitu kizuri nataka kufanya, mimi sioni shida. Nitakupa mfano, ndio nikitoa mfano kama Nigeria, toa mfano saizi beef ya Kendrick Lamar na Drake, beef ya 50 Cent na P Diddy, beef ya Drake na Rick Ross. Si maana game inafanya nini? Angalia saizi sasa, nenda kwenye Billboard charts, wasanii wa hip hop walivyorudi kwa kasi kwenye ile Billboard. Ukienda namba 1, namba 2 unakuta Kendrick Lamar, lakini kwenye ile top 10 unakutana na mangoma ya Kendrick, unakutana na mangoma ya Drake, unakutana na ngoma ya Rick, kwa sababu wote hao ni nani hao? Hip hop. Si umeelewa? Na wakati zamani tulizoea kuwakuta wasanii wa pop. Hivyo. Kwa hiyo mi binafsi naona kwangu Wala sina shaka nao, na wamechagua sehemu sahihi ambao wao wanaamini wakipitia njia ile pale audience wana pay attention na kazi zao zinaenda. That's why wameamua kuja Tigo.
Hapo hapo nataka niongezee. Kwa ina maana, kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba mashabiki wengi wa WCB wanapenda zaidi kiki kuliko mziki wa wasanii wao, na kama ndio, unadhani ni kwa nini? Kama hapana, sasa kuna ulazima gani wa kiki, sio mziki tu uende?
Na kusahihisha pia. Kwa hilo swali lako kwanza nakubaliana nayo 100%, lakini sio mashabiki pekee wa WCB.
Mashabiki wa WCB
Ni robo tatu ya Watanzania wanaopenda burudani. Tunapenda kiki zaidi kuliko uhalisia. Na kukumbusha pia nishaanzia kwamba nishakwambia hata Babu Tale nakumbuka yeye kuongea kwamba tuna entertain vitu vya kijinga zaidi tukavipa promo kubwa zaidi kuliko uhalisia. That is matatizo ya masikio yetu sisi tunaopenda burudani na macho yetu. Yaani mtu yuko radhi akanunua vocha ya shilingi hata 5,000 afu akashinda kwenye stream kustream ujinga au vitu vya kiki na sio kutafuta maarifa ambayo yatamtoa hatua moja kwenda sehemu nyingine.
kutafuta mahali jamaa
That's the big problem. Hata mchezaji mpira wa Mayele alishaisema umenunua bando la shilingi 10,000 huko kuja kumtukana mtu Mayele ambaye anaingiza pesa zake. Pambana, tafuta hela, acha makasiriko. Hiyo sio kwa mashabiki wa WCB tu. Hiyo ipo kwa Kings, mashabiki wa Konde Gang, mashabiki sio ya lebo gani yoyote, Bad Nation, Wana Man Gang, tuna entertain zaidi vitu ambavyo si vya uhalisia ambavyo havimjengi msanii kuliko
uhalisia kuliko kazi yake.
japo that have positive side na kuna negative side.
Negative.
Positive side is a big thing. Big things kwa sababu inawapa hype wasanii wetu. Si umeelewa? Tuna pay attention kwa wasanii wetu kwa kila kitu wanachokifanya na kinacho, lakini ni negative side tunawapelekea wasanii wetu kuishi maisha ambayo sio uhalisia, mwisho wa siku yanawapeleka kubaya. Alafu pia yes, yeah, alafu pia inapelekea wasanii wetu pia, achia mbali kuishi fake life, inapelekea wasanii pia kupewa hype kubwa ya kuwa top artist at the same time hawako hivyo.
Lakini kama fake ile stand,
Si umeelewa?
yani ile pressure inakuwa kubwa zaidi
Nakupa mfano wa hilo kiuhalisia zaidi ili watu wanielewe. Hivi kuna msanii mkali kumzidi kwenye upande wa Afropop kama Jay Melody?
kwa bongo bongo.
But angalia hype yake.
Album sokoni kabisa.
Hype ya Jay Melody na hype ya Chinoman ziko sawa?
Chino ana nguvu, Chino ana nguvu sana.
Ziko sawa?
Chino ana nguvu. Lakini pia wanafanya aina tofauti za muziki.
Sasa na nimekupa tu sawa, aina tofauti ya shida, sio aina tofauti ya muziki.
Ya muziki.
Shida hype anayoipewa na heshima anayopewa Chinoman na Jay Melody, is it the same? Si cha ajabu ukaenda sehemu ukakuta treatment ya Chino iko juu zaidi kuliko
Melo. Unadhani Chino anastahili hiyo treatment?
why? Sijasema kwamba hastahili, but mimi binafsi kwangu anastahili zaidi, wote wanastahili hiyo treatment, lakini anastahili zaidi Jay Melody kwa sababu yuko na hype kubwa zaidi binafsi kwangu kuliko Chino ambaye mimi kwangu bado ni mchanga, haja prove bado. Si unanielewa hapo?
Bado mgeni
Mimi kwangu wao wote hawezi. Chino na kwenye game na muda gani ya uimbaji?
almost mwaka mmoja, miaka miwili.
Jay Melody
Japo yupo kwenye game muda mrefu as an artist.
as a dancer, not a artist ambaye ni songwriter.
Hata mwaka.
Sawa, lakini Jay Melody kaanza kuhustle since yuko THT chini ya Ruge. Do you remember? Jay Melody kaanza tumeanza kuisikia hype yake akiwa back sound kwa ajili ya kuandikia wasanii nyimbo kina Maua Sama, kina Nandy, so forth. Si umeelewa? Kina Ruby nani?
Paul
Si umeelewa? Lakini Jay Melody ana muda gani kwenye game?
kitambo
Lakini hype yake ni ndogo kuliko hype ya Chino.
nguvu aliyopewa nani Chino.
Sio, nadhani unaanza kunielewa hapo. Tutoke hapo. Nitakuja kukupa mfano wa yani ni wasanii wengi wanapewa hiyo vitu. Na hiyo haiko mbali, sio kwa wasanii tu. Hiyo imeenda mpaka kwa mtu anaweza akafanya kituko hapa, akatembea uchi hapa, akapewa hype kubwa zaidi kuliko mtu alofanya kitu cha maana zaidi.
Akapewa Wanasema bongo ukiwa serious maisha yaendi.
Sio, umenielewa? That's it. Kwa hiyo huo ugonjwa haupo kwa mashabiki wa WCB peke yake. Upo kwa robo tatu ya Watanzania ambao wanapenda burudani. Na sio burudani tu, iko robo tatu kwa Watanzania ambao Wala yani nisema kwa maisha ya Tanzania, yani imekuwa kama ni sehemu ya maisha ya Tanzania. Hiyo inaweza kutokea hata kiongozi. Kiongozi anaweza kaongea ujinga hapa akatrend zaidi kuliko atakayeongea points na kutatua matatizo ya wananchi.
Kuliko
Sasa hilo nataka kuniambia ni tatizo la WCB au burudani pekee yake? Hilo ni tatizo la Watanzania wenyewe.
maana kwa sisi mashabiki wa mpira wa muziki labda ndo tumekuwa na tatizo hilo. Kwa kumbe ipo kwenye mazingira mengi, sio muziki pekee.
Basi. Exactly. Sio muziki pekee yake. Yaani hilo mimi kwangu binafsi nitaliongea ni tatizo la Watanzania, robo tatu ya Tanzania.
Kwa Zuchu na Diamond Platnumz una kipi cha kuambia?
Mimi cha kuambia kwa sababu wao wameona ni njia sahihi kwao na inawapa mafanikio, wafanye.
Na bado huamini kama kuna mahusiano kati yao?
Mimi binafsi nitakuwa wa mwisho kuamini.
Kwamba
Labda mpaka nihakikishe, mimi naomba niwe Tomaso. Kwa wale wa Roman Catholic naomba niwe Tomaso mpaka nihakikishe kama ni pete ni ndoa, ndo nasema aha, kumbe ni wapenzi kweli.
mtoto wao Baba Levo kathibitisha mara kibao.
Ah, Baba Levo.
Ehe.
Yeka
Kathibitisha kwamba wale baba na mama yake.
nadhani ushafanya hata baadhi ya scene za uigizaji. Uigizaji unataka reality things.
Kwa mwamba anapita kwenye uhalisia.
Yeah, kwa sababu mfano tupo kwenye uigizaji, let's say kuna scene ambayo inataka tuwe kitandani tumelala. Hauwezi kuigiza umelala kitandani na mdori wakati inataka watu wawili.
Umeua bana.
Kuna scene inataka to kiss no matter what, uko na mahusiano, kwa sababu ni scene ambayo inataka to kiss, lazima to kiss ni reality ya mouth to, si umenielewa? Si tunataka ujumbe ufike, ile maudhui yetu ifike, si umeelewa? Unataka scene ya kulala kitandani, lazima mwanamke alale na dressing na mimi nilale na boxer. Kwa ili nijizuie ndalala hata na boxer zangu 3 4 nimezivaa au bukta, si umeelewa? Ila ujumbe, ili mradi ujumbe ufanye, that's it. Kwa hiyo yeye kuongea hivyo mimi sishangae, lakini kuliko hiyo ya huku au hii biskuti ni tamu zaidi kuliko hiyo. Tunajuaje tamu bila kuifungua kuionja? Lazima tuionje. Kwa hiyo reality first, things are hivyo. Mimi binafsi ndo nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba kuna uhusiano kwenye hiyo.
Kati ya
Diamond Platnumz and Zuchu, Zuhura Mohamed na Abduli Nasib.
utakuwa Kama ngoja teacher, naomba nifafanulie kitu kimoja hivi. Kama huamini kama kuna mahusiano kati ya watu wawili, wewe unaona nini kati yao?
Mimi naona kazi zaidi na mafanikio zaidi. Mimi binafsi kwangu naona kazi zaidi na mafanikio zaidi. Yeah, kwa sababu since wameanza ku be termed as wapenzi, angalia kazi za Zuchu zilizoachiwa zimekuwa na streams kubwa. Angalia kazi za Diamond Shu sijui nini zimeenda. Umeona kuna kufeli kati yao? Hakuna.
Kwani ni perfect combo.
Hawajafeli. Exactly for myself, and it worked and it gave its positive things. That's why mimi nimetoa mabariki wafanye, kwa sababu ni kitu ambacho positive kwao na kinawapa thamani. Acha mbali thamani na kinawapa faida. That's a good thing to do. Cha msingi tu kisiharibu maadili ya Tanzania. That's it.
Shukrani sana. Cha msingi tu kisiharibu maadili ya Mtanzania. Mimi naomba nisiongeze neno hapo. Teacher amemaliza kila kitu.